الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: باب التحذير من البدع. Huu ni mlango wa kutahadharisha bid'a. قال الشيخ الفوزان حفظه الله في شرحه على هذا العنوان، قال: البدع جمع بدعة، بدع ni jam'i ya bid'a, bid'a ni mufrad, bid'a ni jam'i. وهي ما أحدث في الدين مما ليس منه عبادة أو ذكر أو غير ذلك من أمور الدين. Bid'a ni jambo lililozushwa katika dini, katika mambo ambayo hayamo katika dini, iwe ni ibada au ni dhikri kumtaja Allah au mengineyo, min umuri din, katika mambo ya dini. Jambo lolote lililozushwa ambalo halimo katika dini, hilo linahesabiwa ni bid'a. Qala faddinu kamilun walillahi alhamd, dini imekamilika walillahi alhamd, liannahu ma tuwfiya ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam illa wad-dinu kamil, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufariki isipokuwa na dini imekamilika. Faqala ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Kwa Mtume alipofariki ilikuwa tayari dini imekamilika katika kila upande, katika upande wa ibada, katika upande wa muamalat, katika upande wa sheria, katika kila jambo dini ilikuwa tayari imeshakamilika. Qala fala yahtaju ila ahadin yati wa yudhifu ila ad-dini shay'an jadida, hapahitaji yoyote kuja na kuongezea na kuleta katika dini kitu kipya. La yahtaju ila ahadin, hahitajiki yoyote, yati aje, wayudhifu ila dini shay'an jadida, na aongezee katika dini jambo jipya, walau kanat niyatuhu saliha, hata kama nia yake ni nzuri, hata kama nia yake ni nzuri, haijuzu na hana haki kuongezea jambo jipya katika dini. Fala yajuzu hadha fahadha mubtadi, jambo hili halifai kuongezea, na huyo ndiyo mzushi anayeongezea. Walau kanat niyatuhu saliha, hata kama nia yake ni nzuri, nia yake ni nzuri, watu wamwabudu Allah, wajikurubishe kwa Allah kwa ajili ya kutaka radhi zake, lakini madam ni jambo ambalo halimo katika dini, hajalifundisha Allah wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo linakuwa ni uzushi, ni bid'a, hata kama nia yake huyo mwanzilishi ni nzuri. Qala faddinu la yaqbalu ziyada wal idafa, dini haikubali ziada. Aziyada wal idafa bimaana wahid, dini haikubali ziada, lianna Allaha akmalahu, sababu Allah tayari ameshaikamilisha aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Qala fahadhihi hiya albid'a, hii ndiyo bid'a hiyo ya kuongezea jambo jipya katika dini, hiyo ndiyo bid'a. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, Mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, fahuwa raddun, jambo hilo litarudishwa, halikubaliwi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo katika dini, fahuwa raddun, jambo hilo litarudishwa, halikubaliwi. Wa fi riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haiko katika dini yetu, jambo hilo au amali hiyo itarudishwa, haikubaliwi. Hii hadithi ya kwanza, riwaya ya kwanza ni hadithi iko katika sahihaini zote, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha. Riwaya ya kwanza, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo katika dini, jambo hilo litarudishwa. Hii hadithi ni khas kwa yule anayezusha, yule mwanzilishi wa ile bid'a. Ndio man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, jambo hilo litarudishwa, halikubaliwi. Huyu ni yule anayezusha. Kwa mfano Ubaidiyun ndio walioanzisha maulidi. Sasa hadithi hii inawalenga wao. Al-Busiri, Muhammad Said Al-Busiri ndiye aliyezusha ile bid'a ya Burda. Hadithi hii inamlenga yeye, kila aliyezusha. Sasa mtu akisema kwamba mimi sikuzusha lakini nafanya tu, hii hadithi inawalenga wale wanaoanzisha, wale waanzilishi, lakini mimi nafanya tu, sio mwanzilishi. Riwaya ya pili naye inamrudi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haiko katika dini yetu, amali hiyo itarudishwa, haikubaliwi. Kwa riwaya ya kwanza inawalenga wale wanaoanzisha ule uzushi. Riwaya ya pili inawalenga wote wanaofanya uzushi, sawa ameanzisha yeye au hakuanzisha, lakini na yeye anafanya. Kwa hiyo riwaya ya pili hii inawaenea wote, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hii hadithi hii ni moja katika hadithi ambazo ni misingi ya dini, kama alivyosema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. Hadithi hii ni moja katika misingi ya dini. Kuna hadithi nyingine nyingi ambazo ni misingi ya dini, lakini hii ni mojawapo, na hadithi ya Umar, innamal a'malu binniyat, na hadithi ya Nu'man ibn Bashir, alhalalu tayyib, alhalalu bayyin walharamu bayyin. Hii ni misingi ya dini, hadithi hizi tatu. وقال عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين, jilazimisheni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu, wenye kuongozwa makhalifa waongofu, kama yati fi hadithi al-Irbad ibn Sariya, kama itakavyokuja katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya, tamassaku biha, zishika yani kamataneni na sunna hizo, tamassaku biha, shikamaneni na sunna hizo, wa'adhu alaiha bin nawajidh, na mziume kwa meno ya mwisho, magego yale ndiyo nawajidh. Wa'adhu alaiha bin nawajidh, ziumeni sunna hizo kwa meno ya mwisho, yani magego. Hii Mtume sallam ni kuamrisha kushikamana na sunna, kushikamana sana na sunna kiasi cha kwamba Mtume ameamrisha ziumwe kwa meno ya mwisho, kwa sababu meno ya mwisho ndio yenye nguvu, magego ndio yenye nguvu. Mtu anapotafuna mua hatafuni kwa meno ya hapa mbele, yatavunjika, lakini mua anautafuna kwa meno haya ya mwisho haya. Sawa, ndio Mtume alivyoelezea sunna kwamba watu washikamane na sunna, waziume sunna kwa meno ya mwisho. Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nyingi. Sunna za Mtume ni nyingi, kuna nyingine za wajiba, kuna nyingine si za wajiba, lakini Ni sunna zinatakiwa, wanatakiwa Waislamu wakamate na waziume sunna hizo bila kubagua, bila kubagua sunna hii ni ya wajiba au sunna hii si ya wajiba, sababu Mtume kaamrisha wa alaikum au alaikum bisunnati, hakusema alaikum bisunnati alwajiba, la, alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu zote, sawa ni za wajiba au si za wajiba. Wasalaf ridwanullahi ta'ala alaihim hawakuwa wakibagua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii ni ya wajiba ni lazima tuifanye, tunaifanya, hii si ya wajiba hatuifanyi. Asalafu hawakuwa hivyo, madam ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii wanaifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kama la yakhfa alaykum qawlu al-Barbahari, as-sunnatu hiya al-islam wal-islamu huwa as-sunna wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Sawa, sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna. Moja lao halisimami isipokuwa kwa jingine. Uislamu hausimami bila sunna na sunna nazo hazisimami isipokuwa kwa Uislamu. Utakuwa vipi Muislamu bila kufanya sunna? Huwezi. Kusali ni kutekeleza sunna za Mtume sallam. Sala ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila jambo. Na pia huwezi kutekeleza sunna isipokuwa uwe Muislamu kwanza. Kwa haya ni mambo mawili yako pamoja. Sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna. Huwezi ukasema mimi ni Muislamu lakini sitaki sunna. Utaswali vipi? Utaswali vipi? Wale Qur'aniyun wanaodai kwamba wao ni Qur'aniyun, wanafuata Qur'ani, hawataki sunna, wao ni Qur'ani tu. Hawa watu wanaswali vipi hao? Katika Qur'ani kuna tashahud. Katika Qur'ani kuna tashahud, attahiyatu, as-salawatu, al-mubarakatu, ipo katika Qur'ani? Hakuna. Sasa waswali vipi hao wanaosema kwamba wao ni watu wa Qur'ani tu, hawataki hadithi za Mtume sallam, wanataka Qur'ani tu? Warongo, warongo, sio Waislamu hao. Naam. Kwa haya ni mambo mawili lazima yawe sambamba. Qur'ani, sunna na Uislamu ni vitu vimeshikana mutalazimani. Sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna. Qala Sheikh hafidhahullah, walamma hatha ala tamassuki bisunna naha anil bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza kushikamana na sunna, aliposema alaikum bisunnati, hapo hapo akakataza bid'a, uzushi. Faqala wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalala. Tahadharini na mambo yenye kuzushwa, kwani kila lenye kuzushwa ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Kwa hiyo Allah, Mtume sallam baada ya kuamrisha sunna tu, hapo hapo katika hadithi hiyo hiyo akatahadharisha na kukataza mambo ya uzushi. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha. Haythu akhrajahu Muslim min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah, na bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shari ya mambo ni yale muhdathatuha, mambo yaliyozushwa, kama alivyosema alqail, wa khairu umuri ad-din ma kana sunnatan wa sharru al-umuri al-muhdathatu al-bada'i'u. Wa khairu umuri ad-din ma kana sunnah wa sharru al-umuri al-muhdathatu al-bada'i'u. Bora ya mambo ni yaliyokuwa ni sunna, wa sharru al-umuri, shari ya mambo, Almuhdathatu albadai'u ni mambo ya uzushi. Haya ndio sharrul umur. Qala alwajibu littiba, wajib ni ittiba, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tarku lihdathi walistihsanat, na kuacha kuzusha na istihsanat, kuona mambo mazuri. Kila mtu akiona jambo ni zuri analitia katika dini. Watu waache hivyo. Dini hii haikuwekewa hivyo kwamba kila mtu akiona jambo zuri basi alitie katika dini. La, sio hivyo. Wataqlidi al-a'ma, kuacha taqlidi al-a'ma, kuiga kwa kipofu. Kipofu anaiga tu, ha? Kipofu anamuiga yule anayemkokota, twende huku, anampeleka anakwenda huku. Sasa watu waache mambo ya kuiga. Na ukiangalia masala mengi ya bid'a watu wanaiga, ha? Mambo ya maulidi wanaiga Wakristo, ha? Ni birthday manake maulidi ni vile vile birthday walioleta makafiri, na watu nao wamfanya mtume birthday kila mwaka wamsherehekea. Sasa ni kuiga. Kwa hiyo alwajib alittiba, wajib ni ittiba, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tarku alihdathi walistihsanat wataqlidi al'ama lilmubtadi'a, kuacha mambo ya kuzusha na mambo ya istihsanat, kuona vitu vizuri wakavitia na kuiga kwa kipofu kwa hawa mubtadi'a wazushi. Hii ilikuwa ni sharhi ya Sheikh Al-Fawzan kuhusu unwani ya mlango huu wa mwisho, babu tahdhiri min albid'a. An al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'idhatan baligha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa mauidha makali, wajilat minha alqulubu, mauidha ambayo nyoyo ziliogopa kwa mauidha hayo. Wadharafat minha aluyunu, macho yakatoa machozi kwa mauidha hayo. Qulna ya Rasul Allah kaannaha mauidhatu muwaddi', tukasema ya Rasul Allah, kama kwamba haya ni mauidha ya mwenye kuaga, kama kwamba unatuaga kwa mauidha haya. Fama ta'hadu ilaina, watuhusia nini? Masahaba baada ya kutoa Mtume sallam hutuba hiyo na mauidha hayo makali, masahaba wakafahamu kwamba Mtume sallam mauti yake yanakurubia, ndio wakamwambia maneno hayo, kaannaha mauidhatu muwaddi'in famadha ta'hadu ilaina, watuhusia nini? Qala usikum bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni kumcha Allah azza wa jalla, was-sam'i wat-ta'a, na kumsikiliza na kumtii kiongozi. Was-sam'i wat-ta'a, na kumsikiliza na kumtii kiongozi. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata akiwa kiongozi wenu ni mtumwa. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama kiongozi wenu ni mtumwa, ni lazima mumsikilize na mumtii amri zake. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwani atakayeishi katika nyinyi akapewa umri mrefu ataona ikhtilafu nyingi kwa watu. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Mkiona hitilafu hiyo ya watu, tofauti hizo za watu mkiziona, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa baada yangu. Addu alaiha bin nawajid, ziumeni sunna hizo kwa meno ya mwisho. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lililozushwa bid'a ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah fi sharhihi ala hadha al-hadith, Ala amara Allahu rasulahu sallallahu alayhi wasallam an ya'idha an-nasa, Allah alimwamrisha mtume wake sallam awaonye watu. Faqala wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, wape mauidha na waambie katika nafsi zao maneno makali. Falyauma law ata ahadun liya'idha, Sheikh anasema leo hii lau angekuja mtu mmoja anatoa mauidha, yaquluna hadha muaqid hadha mutashaim la yaftahu linnasi albasma washurura walfarah wasurura walfarah. Huyu ni muaqid, anafunga funga mambo. Huyu mutashaim anafanya mambo, anajifanya ni mtu wa nuksi, hawafungulii watu basma na surur na farah, furaha. Kuja kuambia maneno watu kwamba kuna moto, kuna adhabu, kuna nini. Huyu ni muakidi, huyu hatoi maneno ya furaha kwa watu. Sheikh Al-Fawzan anaelezea hali ya watu leo hii kwamba watu wengi hawataki mauidha haya, mauidha kama haya makali watu hawayataki. Ndio wanaosema kwamba huyu ni muaqid, huyu mutashaim, huyu hawafungulii watu furaha. Farasulu sallallahu alaihi wasallam wa'adha ashabahu, Mtume sallam aliwapa mauidha masahaba wake. Wa fi hadha dalilun ala anna alalima ya'idhu an-nas, katika hadithi hii ni dalili kwamba mwanawachuoni anawapa mauidha watu. Faqad kana yatakhawalu ashabahu bilmauidha makhafata saama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapatiliza masahaba wake kwa mauidha, kwa kuwapa mauidha, makhafata saama, kwa kuogopea kuchoka au kusinywa. Yani yaidhuhum yauman ba'da yaum, anawapa mauidha siku baada ya siku, sio kila siku. La yudawimu ala alwadhi, hadumu kila siku kila mara juu ya wadhi. Innama yatakhawaluhum yauman ba'da yaumin au ba'da yaumaini au ma shaa Allah, anawapatiliza siku baada ya siku au baada ya siku mbili au anavyotaka Allah. La yudawimu ala dhalik fayumallilu nnasa, hadumu juu ya mauidha hayo asije akawachosha watu. Innama yatakhawaluhum, isipokuwa anawapatiliza, hawaachii moja kwa moja bila kuwapa mauidha, wala sio kila siku, ili wasiji wakachoka. Qala wa fi hadha alhadith qala li'irbad ibn Sariya wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan baligha wajilat minha alqulubu wa dharafat minha aluyun. Alitupa mauidha Mtume wa Allah sallam, mauidha makali ambapo nyoyo ziliogopa na macho yakatoa machozi. Fahadha Rasulullah sallam wa huwa a'lamu alkhalqi billahi azza wa jalla wa bima yurdi Allah azza wa jalla wa bima yunqidhu an-nasa min ash-sharr. Huyu Mtume wa Allah sallam ni mjuzi kuliko watu wote, anavyomjua Allah azza wa jalla na anavyojua mambo yanayomridhisha Allah azza wa jalla na mambo ambayo yatawaokoa watu na shari. Huwa a'lamul khalqi sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mjuzi kuliko viumbe wote wanavyomjua. A'lamul khalqi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaidhu, yeye anawajua sana watu sallallahu alaihi wasallam, na huku anawapa mauidha. Walaysat mau'idhatan yasira, wala si mauidha mepesi, walakinaha mau'idhatun baligha, lakini mauidha makali. Wajilat minha alqulubu, nyoyo zinapata hofu kwa mauidha hayo. Wadharafat minha aluyunu, na macho yanatoa machozi. Kwa hiyo Mtume sallam yeye ni alamul khalqi, lakini alitoa mauidha hayo. Kwa hiyo inatakiwa wanawavyoni mashekhe watoe mauidha namna hiyo, si mauidha ya watu kufurahika hapo na kucheka, la, sio hivyo. Na ndio maana imekuja katika hadithi za Mtume sallam kwamba Mtume sallam katika hutuba zake, kana idha khataba ihmarrat ainahu wa ala sautuhu, Washtadda ghadhabu, macho yake yanakuwa mekundu, ghadhabu yake inazidi, sauti yake inakuwa ya juu. Hutuba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili watu wapate hofu. Sasa leo watu wa khutba huko wacheka cheka, watu wacheka pale msikitini, ndio khutba gani hizo? Iko wapi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu wa khutba wewe mwenyewe wacheka, na wale waliopo pale msikitini nao vicheko pale. Wengine wako hivyo, makhatibu wengine wako hivyo Makhatibu wengine ni wako hivyo. Sijui ni wafuasi wa yule ito nani yule wafuasi wa yule aitwaje yule alifariki yule cha kubanga si cha nani yule Mtanzania aitwaje Majuto. Sasa khatibu hawi vile bwana, huwezi kutoa hutuba namna hiyo ukacheka cheka watu wakacheka msikitini. La la. Qala waqad dhakaru anna hadha ba'da salati al-fajr, wametaja maulama kwamba hadithi hii ilitokea baada ya salatu al-fajr, ndipo Mtume alipotoa mawaidha hayo. Qalu ya Rasul Allah kaannaha mau'izatu muwaddi, masahaba wakasema ya Rasul Allah, kama kwamba haya ni mauidha ya muwaddi, mwenye kuaga. Fahimu minha annaha wasiyatun min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam wa anna hayatahu ala washaki nihaya kaannaha wasiyatu muwaddi. Walifahamu kwa mauidha hayo huu ni wasia wa Mtume sallam na kwamba uhai wake uko karibu kumalizika. Kaannaha wasiyatu muwaddi, kama kwamba ni wasia wa mwenye kuaga. Wa min adati almuwaddi yani alladhi yuridu an yusafira au hadarahu almaut an yusiya auladahu au man hawlahu. Katika ada ya mwenye kuaga ni kwamba yani mtu ambaye anataka kusafiri au mauti yanamhudhurikia, ada ni kuwahusia watoto wake au wale walio karibu yake. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, au mlikuwa ni mashahidi wakati Yaqub mauti yanamhudhuria alipowahusia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, kwamba mtaabudu nini baada yangu. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik, tutamwabudu Mola wako na Mola wa wazazi wako. Kwa hivi ndivyo inavyotakiwa mtu akiwa katika mauti yanamfikia awahusie watoto wake, awahusie watoto wake taa, kumtii Allah na mtume wake, iltizam bisunnati nabawiyya, kushikamana na sunna za mtume, kushikamana na manhaji ya mtume na masahaba wake. Tunatakiwa ausie watoto wake mambo haya kama hawa mitume wa Allah walivyowahusia watoto wao. Qala hadhihi sunnatul anbiya'i annahum yusuna umamahum wa dhararihim, hii ni sunna ya mitume kwamba wanawahusia umma zao na watoto wao wanawahusia. Na mtume naye sallam akahusia, usikum bitaqwa Allahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni kumcha Allah azza wa jalla na kumsikiliza na kumtii kiongozi wenu. Usikum bitaqwa Allah. Qala hadhihi kalimatun jami'atun li khisali alkhair, na kuhusieni kumcha Allah, hili ni kalima ambalo linakusanya mambo ya khairi, mambo yote ya khairi myafanye, mambo yote ya taa mumtekelezee Allah subhanahu wa ta'ala. Fayadkhulu fiha fi'lu alwajibat wa tarku almuharramat, inaingia katika taa kufanya mambo ya wajibu na kuacha muharramat, yote haya yanaingia katika taqwa Allah. Falihadha qala hadhihi kalimatun jami'atun li khisali alkhair, taqwa ni kalima linakusanya mambo yote ya khairi. Ndio maana mtume katika kitari cha kalima hilo, usikum bitaqwa Allah, Ala lianna hadha huwa alladhi yaqi min adhabi llah, hili la kufanya wajibat na kuacha muharramat ndilo linalomkinga mtu na adhabu ya Allah. Faata bikalimatin jamia, Mtume akaleta kalima jamia linalokusanya. Thumma fassala alayhi salatu wassalam, kisha akapambanua Mtume sallam na kusema usikum bitaqwallah wassam'i wattaa. Hiyo ndio tafsiri sasa. Ha? Taqwa ilikuwa inakusanya yote, halafu Mtume akafanya tafsil wassam'i wattaa. Qala wa min taqwa Allahi as-sam'u wat-ta'atu liwilati umuri almuslimin, ni katika taqwa ya Allah kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa mambo ya Waislamu. Liannahu bisami wat-ta'a yahsulu lahum ijtima'u al-kalima, kwa sababu kwa kuwasikiliza na kuwatii viongozi ndipo inapopatikana ijtima'ul kalima, kuwa moja kalima la Uislamu, wa quwwatul umma, na nguvu za umma, wa tamamul amri, na ukamilifu wa mambo, wandifa'u shururi wal fitan, na kuondoka shari na fitna, wa iqamatul hudud, na kusimamishwa haddi, wa insaful madhlumina min adh-dhalama, ila akhiri almasalih allati fil wilaya, na kufanya uadilifu, kuwafanyia uadilifu wenye kudhulumiwa, minadhalama, kutokana na wenye kudhulumu, mpaka mwisho wa maslahi ambayo yako katika uongozi. Viongozi wana maslahi mengi kwa raia, ndio Mtume akaamrisha jambo hilo la kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Kila kiongozi wa nchi ni wajibu wa Waislamu wamtii na wamsikilize amri zake ambazo si maasiya. Innama ta'atu fil ma'ruf. Idha akiamrisha maasiya hapo hakuna kumtii, lakini akiamrisha amri zake ambazo sio maasiya ni lazima Waislamu wamsikilize na wamtii. Tumefahamu? Driver lazima license, lazima license, lazima atafute license aendeshe gari, vinginevyo hawezi kuendesha gari. Lazima Waislamu watekeleze. Sawa? Jambo la license halipingi Uislamu, halipingi Qur'ani wala hadithi. Si maasi ya mtu kuwa na license, ni maasi. Unamwasi Allah kuwa na license, humwasi Allah. Kwa lazima kuendesha gari, pikipiki lazima license. Passport kusafiri lazima passport. Huwezi kusema mimi bwana Muislamu, hakuna katika Qur'ani passport wala katika hadithi hakuna passport. Utakwenda wapi? Haji utaifanya nini? Labda utaenda kwa miguu, labda uko haji. Utasafiri vipi sasa kama huna passport? Kwa lazima passport, upate passport, ni amri za kiserikali zote. Kwa amri namna hii ni lazima kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Kila jambo ambalo si maasiya ni wajibu kwa Waislamu kuwasikiliza na kuwatii viongozi wao, sababu kuna maslahi mengi, kuna maslahi mengi ya watu kukiwa kuna viongozi, maslahi mengi sana. Usalama, usalama unawekwa na nani? Hawa viongozi. Usalama unawekwa na viongozi. Kama si usalama, ingekuwa watu wananyang'anyana ovyo mabarabarani. Mtu akiwa na gari yake nzuri, simama, toka, yachukuliwa. Mtu ana kofia nzuri, utamfanya nini? Huna kumpeleka mahakamani wala polisi, hakuna usalama. Lakini viongozi wana maslahi mengi kwa watu. Ndio Mtume akasema usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a, na kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Na hii amri hii ya Mtume imetanguliwa na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwatii viongozi. Imetanguliwa na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wazi. Kwa jambo la kuwaasi viongozi ni jambo la maasi. Kumwasi kiongozi au kuwaasi viongozi ni jambo la maasi, na ndiyo itikadi ya makhawariji. Makhawariji wao akida yao kubwa ni kuwaasi viongozi bila kuwatii viongozi. Tutaona makhawariji, tutaka haki zetu, tutaka haki zetu. Haki gani? Haki gani nyinyi mlionazo makhawariji?
Sasa akida kubwa ya makhawarij ni kuwaasi viongozi na kukashifu viongozi na kuwatukana viongozi misikitini, katika manabiri zao. Ukimwona mtu atukana kiongozi juu ya mimbar, huyo ni khariji, huyo si mtu wa sunna, huyo ni mubtadi khariji min alkhawarij. Lakini aqida ya sunnati wal jamaa ni kuwatii viongozi na kuwasikiliza viongozi, bali kuwaombea kheri viongozi, kuwaombea kheri viongozi, kama alivyosema Al-Fudail ibn Iyad قال لو كان لي دعوة مستجابة لدعوته للسلطان، لو ningekuwa na dua yenye kukubaliwa ningemuombea mfalme, sultani, kiongozi, nikamuombea kheri. Kwa hii ni aqida na ni manhaji ya ahlisunnati wal jamaa, bali jambo hili maulama wa sunna wameliweka katika vitabu vya aqida. Jambo la samu wa taa li ulati umur wameliweka katika vitabu vya aqida kuonesha umuhimu wa jambo hili la kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Lakini Khawarij wanakwenda kinyume cha maamrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wanawaasi viongozi, bali wanawatukana na kuwakashifu viongozi. Qala fahadha fihi wujubu nasbi alwali wa wujubi at-ta'a wa wujubu at-ta'a bis-sam'i wat-ta'a illa idha amara bima'siya. Katika hadithi hii kuna wajibu wa kuweka kiongozi. Fahadha fihi wujubu nasbi alwali, kuna wajibu wa kuweka kiongozi, wa wujubu taa, na wajibu wa kumtii, bisam'i wa taa, kwa kumsikiliza na kumtii kiongozi, illa idha amara bimaasiya, isipokuwa akiamrisha maasiya, fala yuta'u fi tilka almaasiya, hatatiiwa kiongozi katika maasia hayo. Fala yuta'u fi tilka almaasiya, hatatiiwa kiongozi katika maasia hayo. Kama ataamrisha maasia, maasia hayo hatatiiwa, lakini mambo mengine yatatiiwa ambayo si maasia. Qala sallallahu alayhi wasallam, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumbaji. Huwezi ukamwasi muumbaji Allah ukamtii kiumbe kama wewe. Kwa kiongozi akiamrisha maasia, hapo hatutamtii. Hapo hatutamtii, afanye atakayotufanya. Akisema leo hakuna kufungua msikiti, watu kila mmoja akasali nyumbani kama mwanamke, wanaume wote wasali majumbani mwao salatul isha, hakuna sababu yoyote, basi tu hapo tutafungua msikiti atuue humu ndani. Hakuna kumtii hapo. Sababu nini? Anaamrisha maasi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini amri zake nyingine ni wajibu Waislamu wawasikilize na kuwatii viongozi. ولذلك الإمام الطحاوي في طحاويته يقول ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا، حتى وكذلوم. Wala nara alkhuruja ala aimmatina, hatuoni sisi kutoka juu ya taa ya viongozi wetu. Wa injaru, hata wakidhulumu, hata wakiwa madhalimu, pia tunatakiwa tuwasikilize na tuwatii. Kwa mtu akisema si mwizi, kiongozi mwizi, kiongozi si mlevi, huo ni ukhawariji huo. Huwezi ukamtukana kiongozi. Nenda kampe nasaha kama muweza. Kama muweza nenda kampe nasaha. Huwezi kumpa nasaha, nyamaza. Sasa kuna watu, oh, sijui mfalme wa Saudia sijui aleta miziki, sijui aleta maasiya. Nenda kampe nasaha, usiseme tu juu ya mimbar. Ni haramu kusema juu ya mimbar. Kama huwezi kumpa nasaha, nyamaza sasa. Muombee salah, si ni Muislamu yule. Muombee salah, Allah muongoze, awache mambo ya maasiya. Lakini kumtangazia na kutangaza aibu zake juu ya mimbar, hii si katika Uislamu. Huu ni ukhawariji. Na makhawariji wamechukua wapi akida hii? Wakati wa kijahilia. Watu wa kijahilia ndio walikuwa wakiona kwamba kumtii kiongozi ni udhalili.
Na kumwasi kiongozi ndiyo izz, ndiyo utukufu. Watu wa kijahilia walikuwa wakiona hivyo wao. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ameliweka jambo hilo katika masaili aljahiliya, kwamba watu wa kijahilia walikuwa wakiona hivyo kwamba kumtii kiongozi ni udhalili, kumwasi kiongozi ndiyo utukufu. Ulipokuja Uislamu ukaondoa jambo hilo la kijahilia. Sasa hawa makhawarij hawajijui wala hawajitambui, hawajijui kama wafuata watu wa kijahilia, hawamfuati mtume katika wanavyofanya hivyo. Shafahamu eh? Na khariji mkubwa katika zama zetu hizi nani? Khariji mkubwa katika zama zetu hizi nani? Nani? Salman? Huyo ni katika khawariji la shaka, lakini yule mkubwa wao alianzisha ukhawariji hapa katika zama zetu nani? Usama bin Laden. Moja kwa moja yeye ndio alianzisha ukhawariji katika zama zetu hizi. Sasa hao wamefuatia tu wengine kina nani hao, si Baghdadi, si kina nani, Daesh, hao wamefuatia, lakini chanzo kikubwa katika zama zetu ni huyu Usama bin Laden. Ama katika wakati wa mtume nani? Dhul Khuwaisira. Dhul Khuwaisira alitokea mmoja khariji, akamwambia mtume, akamwasi mtume sallam wazi wazi, baada ya kwamba mtume anagawanya ngawira zile kwa masahaba, akamwambia mtume, hadhihi alqisma ma urida bihi wajhu Allah, ma urida biha wajhu Allah, mgawanyo huu haukusudiwa uso wa Allah. Yani wewe ni dhalim. Mtume anamwambia mtume, wewe ni dhalim, i'dil, fanya uadilifu ya Rasulullah. Mtume anambia, waman ya'dil idha lam a'dil, nani atafanya uadilifu mimi nisipofanya uadilifu? Huyu ndio mwanzo wa makhawarij. Mtume akaamrisha uwawe huyu. Mtume akaamrisha uwawe huyu, ni khariji. Shafahamu? Naam. Huu ndio chanzo cha makhawarij. Ndio akasema mtume katika hadithi yake, katika kizazi cha huyu watatoka watu kama huyu makhawarij. Kwa hiyo makhawarij ni shar, yaktuluna ahla alislam wa yad'una ahla al-awthan, wa huwa waislamu wawaacha makafiri. Nenda Somalia wanavyoua watu waislamu kule. Kila siku sia kuna bomu limerushwa hotelini, waislamu wamekufa. Bomu msikitini, waislamu wasali, limeua waislamu. Huo ndio ukhawariji wenyewe wanaofanya. Qala amma ma ada almaasiya fayuta'u fihi, ama isiyokuwa maasiya yule kiongozi anatiiwa. Al-a'da'u al'an yuriduna an yud'ifu almuslimin, maadui hivi sasa wanataka kudhoofisha Waislamu, wa alla tabqa lahum wilaya, na kwamba usibakie kwao uongozi, wala yabqa samun wa taa, wala isibakie kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Wa inma yu'tuna an-nasa al-hurriya lima yuriduna min ash-shururi wash-shahawati wa an yanhalla al-amru, isipokuwa wanawapa watu uhuru, wanawapa watu uhuru kwa yale wanaoyataka, mina shururi, mambo ya shari, washahawat, na matamanio, wa an yanhalla al-amru, na mambo yafunguke kwao, hao ya uhuru, wapa watu huria, wasiongozwe na yoyote. Haiwezekani kwamba watu hawana kiongozi, haiwezekani. Qala Sheikh, falislamu la yasluhu illa bijamaa, Uislamu hauwezi ukatengenea isipokuwa kwa jamaa. Waljamaatu la taqumu illa bilwilaya, na jamaa haliwezi likasimama kundi moja la Waislamu isipokuwa kwa uongozi. Walwilayatu la taqumu illa bisam'i wattaa, na huo wilaya, uongozi, utawala hauwezi ukasimama isipokuwa kwa kumsikiliza na kumtii huyo kiongozi. La budda min hadha, lazima jambo hili.
Fal a'da'u yuriduna alla yabqa lilmuslimina jamaa wala imama, maadui wanataka isibakie kwa Waislamu jamaa, kundi moja, wala imama, wala usibakie uongozi, hata yashula inqiyaduhum lil'a'da, ili isahilike kuwafuata kwao maadui, Waislamu wawafuate maadui, ndio wanavyotaka hivyo. Qala was-sam'i wat-ta'a, usikum bitaqwa Allahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata akiwa kiongozi wenu ni mtumwa, yani waliyul amri yuta'u limansibihi wa limakanatihi, kiongozi anatiiwa kwa sababu ya mansibu yake, cheo chake na daraja yake. Wala yundharu ila shakhsihi wa hayatihi, haiangalii shakhsia yake na pambo lake, anaangaliwa nini? Ile daraja yake na kile cheo chake. Wa innama yundharu ila mansibihi alazim alladhi yatawallahu, isipokuwa inaangaliwa kile cheo chake kikubwa alichokitawala. La yundharu ila abahatihi wa ila jamalihi, haangaliwi uzuri wake wala ubaya wake. Hadha min babi alhathi wattaakid, hii ni katika mlango wa kuhimizwa na kusisitizwa jambo hilo la kumsikiliza na kumtii kiongozi. Falaysat almas'alatu mas'alata mandharin au ubbaha. Ubbaha ni ile adhama. Mas'ala si mas'ala ya mandhari ya yule kiongozi au ukubwa wake na utukufu wake. Almas'ala mas'alatu mansib wa maqam. Mas'ala nini? Ya kile cheo na daraja yake. Si mas'ala kwamba umwangalia mtu mwenyewe ni mzuri, mtu mwenyewe ni tajiri, mtu mwenyewe ni maskini, mtumwa au vipi, la. Mas'ala ya kuangalia ni kiongozi, daraja yake ni uongozi, naam. Fala yuta'u liajli raghabatihi huwa au manfaatihi huwa, hatiiwi kwa ajili ya mapenzi yake yeye au manufaa yake yeye. Wa innama yuta'u limanfaati almuslimin, anatiiwa kiongozi kwa manufaa ya Waislamu, wa maslahati almuslimin, na maslahi ya Waislamu. Adhana zinatoka za misikitini saa 10 alfajiri, watu wamelala, misikiti yote inaadhini hapa Mombasa. Wataka nini tena zaidi ya Uislamu huu? Hatujanyanyaswa Waislamu kwamba hakuna adhana kutoka kwenye maspika, watu waadhini kimya kimya tu kama nchi za Ulaya. Adhana zinatoka kila wakati wa sala, adhana zinatoka misikitini, maspika yafunguliwa sauti mpaka mwisho, hakuna aliyekatazwa. Maslaha haya ni ya nani? Yetu sisi Waislamu, sio? Ni maslaha yetu Waislamu. Tuna maslaha mengi sana. Tufanya dawa kila wakati, mara tumekwenda huku, mara tumekwenda dawa, hatuzuiliwi. Haya ni maslaha kwa Waislamu. Safahamu? Sasa maslaha haya tunayapata kwa nini? Kwa hawa viongozi. Syria mpaka leo Syria watu wanauawa, wanawake wananyanyaswa. Kwa sababu gani? Ya kuacha manhaji hii, ya kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Wamewacha manhaji hii na mafundisho haya Allah na mtume wake. Matokeo yake ni mpaka sasa watu wanauawa, watu wananyanyaswa. Sala za Ijumaa pia misikiti mingine haiswaliwi. Wacha sala za kawaida, salawatul Jumaa haziswaliwi. Hakuna usalama Syria mpaka leo hii. Mwaka wangapi tangu ilipoanza vita vile walipotaka kumtoa yule Bashar al-Assad, mwaka wangapi? Kama wangefanya subra, kama wangefanya subra wangeendelea na taa, wangekuwa wanaishi mpaka sasa. Libya mpaka sasa vita baada ya kumtoa yule Gaddafi, mpaka leo wameacha mafunzo haya ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni hatari kuacha mafundisho haya ya Qur'ani na Sunna, ni hatari sana, hasa swala hili.
Qala fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi. Hadha khabarun ma'nahu at-tahdhir, hii ni habari lakini maana yake ni kutahadharisha. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi muda mrefu au umri mrefu katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi. Hadha khabarun maanahu tahdhiru, hii ni habari lakini maana yake ni kutahadharisha mambo ya ikhtilafu. Fa inna man talat hayatuhu fasayara ikhtilafan kathira, ambaye uhai wake ni mrefu ataona ikhtilafu nyingi. Hadha fi asri sahaba, Mtume anasema maneno haya katika zama za masahaba. Fa kaifa ba'da tatawuli zaman, vipi baada ya zama kurefuka? Fa innahu yakthuru alikhtilafu walfiraqu walahzab, hitilafu zimekuwa nyingi, vikundi vimekuwa vingi, ahzabu ni nyingi zama hizi zetu. Falwajibu inda dhalik, jambo linalopasa wakati huo wa mtafaruku huo na ikhtilafu hiyo, atamassuku bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falismatu min alikhtilaf, hiyo ndiyo hifadha ya ikhtilaf. Walismatu min alkhatar, na hifadha ya hatari. Huwa tamassuku bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walau kallafaka hadha thamanan bahidan fasbir, hata likikualifu hili thamani kubwa subiri. Walau kallafaka hadha thamanan bahidan fasbir, hata likikukalifu hili thamani kubwa subiri. Kama itakuwa umetoa gharama zako kwa ajili ya kushikamana na sunna, toa gharama zako, fanya subra, utoe gharama zako kubwa kwa ajili ya kushikamana na sunna za Mtume sa sallam, kwani ndiyo isma min al-ikhtilaf, ndiyo isma min al-khatar, kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal muradu bi sunnati tariqatuhu sallallahu alayhi wasallam, na muradi wa sunnati ni njia yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana alaikum bisunnati, yani shikamaneni na njia yangu. Wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di, na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa baada yangu, yani njia yao. Adhu alaiha bin nawajid, iumeni au ziumeni sunna hizo kwa meno ya nyuma ya mwisho. Qala wal khulafa'u ar-rashidun hum al-khulafa'u al-arba'a, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, haulai humul khulafa'u ar-rashidun, hawa ndio makhalifa waongofu. Lianna amalahum tawtidun li sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam wa tathbitun laha, sababu amali zao ni kuthibitisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tathbitu laha, na kuzithibitisha. Wa qawluhu addu alaiha bin nawajid, hadha min shiddati alhirs, hii ni katika shida ya kufanya pupa na sunna za Mtume. Ndiyo Mtume akasema addu alaiha bin nawajid, ziumeni kwa meno ya mwisho. Hadha min shiddati alhirs, ukubwa wa kufanya pupa na kushikamana na sunna. Shabaha alwaqi'a fi alfitan kalwaqi' fi allujja la yanju minha illa bihablin ya'tasimu bihi wa yumsiku alhabla. Asema fananisha hii hali iliyo katika fitan kalwaqi fi lujja, kama hali inayotokea katika lujja, mkondo wa bahari. La yanju minha illa bihablin ya'tasimu bihi, hawezi kusalimika na kughariki na mkondo huo wa bahari isipokuwa kwa kamba ambayo atashikamana nayo. Wayumsiku alhabla, na ataizuia hiyo kamba. Falau anna alhabla mfalatat minhu ghariq, Lau ile kamba itamponyoka ataghariki katika mkondo wa bahari. Ndiyo nini? Ndiyo sunna. Mtu akiacha sunna tayari anapotea. Sawa? Falau anna alhabla infalata minhu ghariq, lau ile kamba itamponyoka ataghariki. Fahuwa min hirsihi ala alhabli ya'udhu alayhi biadrasihi, yeye kutokana na pupa lake kufanya pupa juu ya kamba hiyo anaiuma kwa magigo yake. La yaktafi biimsakihi biyadaihi, haitoshelezi kuizuia ile kamba kwa mikono yake, bali yaudhu alayhi biadrasihi, bali anaiuma ile kamba kwa magego yake. Hadha min shiddati alkhatar, hii ni katika hatari kubwa sana. Wa shiddati alhirsi ala najah, na pupa kubwa la kusalimika na kuokoka. Mfahamu? Idhan najatul umma fi tamassuki bisunna, kusalimika kwa umma na kuokoka kwa umma ni kushikamana na sunna. Wa halakul umma fi libtiadi ani sunna, kuangamia kwa umma ni kukaa mbali na sunna. Fahimtum? Najatul umma fi tamassuki bisunna wa halakul umma fi libtiadi ani sunnati nabawiyya. Thumma qala wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala, kwani kila lenye kuzushwa ni bid'a, ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fama khalafa sunnata ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam wa sunnata al-khulafai min muhdathati al-umur, lolote linalokhalif sunna za Mtume sallam na sunna za makhalifa wake, hilo ni katika mambo yenye kuzushwa. Hadhara minhu ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam, amelitahadharisha hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa in kana ashabuhu yuhassinunahu, hata kama wenye jambo hilo wanalifanya ni zuri, haliwezi kuwa zuri, kama alivyofasiri Ibn Umar radhiyallahu anhuma alivyoifasiri hadithi hii ya Mtume sallam aliposema kullu bid'atin dhalala wa irraaha an-nasu hasana, kila uzushi ni upotevu, hata watu wakiuona ni mzuri, ni upotevu tu. Wayaquluna hadha ta'atun lillah, hawa watu wa bid'a wanasema hii ni kumtii Allah. Mambo ya bid'a wanaita ni taa, kumtii Allah, wa taqarrubun ilayhi, na kujikurubisha kwa Allah. Fa innahu la yanfa, hiyo haifai pia, hainufaishi. Wala tataqarrabu ila Allahi illa bima shara, usijikurubishe kwa Allah isipokuwa jambo aliloliweka yeye, ibada alizoziweka yeye, hapo ndio itakiwa tujikurubishe kwake kwa ibada hizo. Atataqarrabu ila Allahi bishay'in lam yashrahu au lam yusharri'uhu, wewe unajikurubisha kwa Allah kwa jambo ambalo yeye mwenyewe hakuliweka, utajikurubisha vipi kwa Allah? Huwezi kujikurubisha kwa Allah kwa jambo ambalo yeye mwenyewe hakuliweka, hakuweka ibada hizo za bid'a. Ni sawa na watu kujikurubisha kwa Allah kwa kucheza mpira. Haya, kucheza mpira ni ibada. Watu wacheza mpira wasema hii ni taa, hii ndio sawa na haya mambo ya bid'a, hakuna tofauti. Hamjafahamu? Naam, mshafahamu? Mpira hauko katika dini, na mambo ya bid'a ya maulidi na burda pia hayako katika dini, ni sawa sawa na mpira tu. Naam. Idhan hadha bid'a la tataqarrabu ila Allah illa bima shara, usijikurubishe kwa Allah isipokuwa kwa ibada aliyoiweka yeye. Fala amalu lahu shartani, amal ina masharti mawili, ibada ina masharti mawili.
Ili ikubaliwe amal ibada, lazima masharti haya mawili. Al-awwal al-ikhlasu lillah. Sharti ya kwanza ni kumtakasia Allah azza wa jalla kwa ibada ile. Unasali kwa ajili ya Allah, unafunga kwa ajili ya Allah, unakwenda haji kwa ajili ya Allah, kila ibada, unatoa sadaka kwa ajili ya Allah, unatafuta ilmu kwa ajili ya Allah. Hii ni sharti ya kwanza ya kukubaliwa ibada yako. Wathani al-amalu bisunna wa tajannubu bid'a, kufanya ibada kwa ajili ya sunna, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa baadhi ulama yu'abbirunaha bi ايش المتابعه, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-ikhlasu wal mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa in kana al-amalu fihi shirkun fala yuqbal, amali ikiwa ina ushirikina haikubaliwi, sababu ikhlas kinyume chake ni shirk. Al-ikhlas ضده الشرك, imma ash-shirku al-asghar au al-akbar. Kinyume cha ikhlas ni ushirikina. Kwa hiyo amali ikiwa ina ushirikina fala yuqbalu, haikubaliwi. Wa in kana mubtada'an la yuqbalu aidha, na ikiwa amali ile imezushwa haikubaliwi pia, sababu mutabaa kinyume chake ni bid'a, kumfuata Mtume kinyume chake ni bid'a, uzushi. Kwa amali ikiwa ni mubtadaa imezushwa, la yuqbalu aidha, pia haikubaliwi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lililozushwa ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila uzushi ni upotevu. Haya ni maneno ya Mtume sallam. Ash-shari' ndio alisema fa inna kulla bid'atin dalalah au fa inna kulla muhdathatin bid'a. Ni Mtume aliyesema hivyo. Kama ingekuwa kuna bid'a nzuri angesema yeye, angesema yeye aidha katika hadithi hii au katika hadithi nyingine angesema hivyo. Lakini mbona kabakisha hapa hapa fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala. Huu ni shari, haiwezi ikatokea mtu mwingine asema sio hivyo, kuna bid'a nyingine ni nzuri. Mbona ni yeye anayesema, si Mtume? Mbona Mtume hakufanya takyidi hapa illa kadha, hakufanya hivyo, hakusema hivyo. Mtume kafanya am, fa inna kulla bid'atin dhalala au fa inna kulla muhdathatin bid'a. Ilikuwa yeye aseme kwamba isipokuwa maulidi, isipokuwa burda, angesema hivyo kweli. Sasa mbona yeye hakusema, wala hakuna masahaba aliyosema hivyo, wala hakuna salafu yoyote aliyosema hivyo? Mbona wasema hao wa sasa? Mfahamu? Kwa hiyo inabaki hivi hivi, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala, inabaki hivi hivi kul. Qala hadha fihi raddun ala man yaqsimuna albid'ata ila bid'atin hasana wa bid'atin sayyi'a. Sheikh Al-Fawzan yaqul hii ni rad, ni kuwarudi wale wanaoigawanya bid'a kwenye kwamba kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Hii hadithi ya Mtume ni radd alaihim. Qalu inna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala man sanna fil islami sunnatan hasana. Wanatoa hoja hiyo kwamba Mtume amesema man sanna fil islami sunnatan hasana. Asema Sheikh, naqulu lam yaqul sallallahu alaihi wasallam man ibtadaa fil islami bid'atan hasana. Mtume hakusema hivyo, mwenye kuzusha katika Uislamu uzushi mzuri, hatta taqulu hunaka bid'atun hasana, mpaka mseme kwamba kuna bid'a nzuri. Mtume hakusema man ibtada, akasema man sanna, mwenye kuhuisha. Hakusema man ibtada, mwenye kuzusha bid'a nzuri. Hapo ingekuwa mtu yoyote anaweza kuzusha sasa bid'a, lakini Mtume hakusema man ibtada, akasema man sanna. Wa maana sanna fil islami sunnatan hasana ay amila bisunna inda tarki nasi laha, huwa alitekeleza sunna wakati watu walipoiacha sunna hiyo. Ndiyo maana sanna, ili kuhuisha jambo ambalo limo katika dini. Ay amila bisunna inda tarki nasi laha, huyu alifanya sunna ambapo watu walikuwa wameiacha sunna hiyo. Ndiyo maana man sanna fil islam.
Lianna sababa alhadithi, sababu ya hadithi hii, fi alladhi badara bisadaqa, ni yule ambaye alifanya haraka kutoa sadaka, faqtada bihi nnas, watu wakamfuata. Walikuja watu ambao ni mafakiri wahitaji, Mtume sallam akaamrisha masahaba wawasaidie, shafahamu. Akaanza mmoja kutoa sadaka. Hapo ndio Mtume akasema hadithi hii, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wakaanza masahaba wengine nao wakaanza kutoa sadaka zao nao. Hii ndiyo sababu ya hadithi hii, man sanna fil islami sunnatan hasana. Sasa sadaka hakuna katika Uislamu, Qur'ani haikuelezea sadaka, hadithi hazikuelezea sadaka, bal aya nyingi zimeelezea mambo ya sadaka. Sasa huyu alihuisha, safahamu, huyu sahabi aliyoanza kutoa sadaka alihuisha sunna hii ya sadaka. Mtume akasema man sanna fil islami sunnatan hasana, sababu jambo la sadaka limo katika Qur'ani na hadithi, tafahamu. Si kwamba mwenye kuzusha bid'a. Ufahamu huo haupo katika salafu. Hakuna hata salafi mmoja aliyefahamu ufahamu huo kwamba mwenye kuzusha katika Uislamu uzushi mzuri. Ufahamu huo haupo katika salafu. Idhan lianna sabab alhadithi fi alladhi badara bisadaqa faqtada bihi an-nasu waqaddamu sadaqatihim, wakatoa sadaka zao. Wasadaqatu sunna walaysat bid'a, sadaka ni sunna, si uzushi. Allah ameelezea katika Qur'an aya nyingi anawahimiza watu watoe sadaka, sio? Fayaktaduna bihi idha amila bisunna, kwa hiyo wakamfuata, wanamfuata wa akitekeleza sunna. Walahu ajruha wa ajru man amila biha, huyo aliyehuisha sunna yeye ana thawabu zake, thawabu za sunna hiyo na thawabu za wenye kuitekeleza sunna hiyo. Wa hadha fihi da'watu ila sunna idha tarakaha an-nasu, na hadithi hii inakulingania sunna watu wakiiwacha. Hadithi hii man sanna fil islami inahimiza mtu afanye sunna watu wakiiwacha. Ukiona watu wameacha sunna, wewe fanya sunna ile ili wale wengine waifanye, wewe utapata thawabu zako na thawabu za wale walioiwacha, halafu wakaifanya kwa ajili yako. Tafahamu? Ndio man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kwa hadithi haina maana mwenye kuzusha, ina maana mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna nzuri. Kwa sababu alhadith ni hiyo sadaka, na sadaka ipo katika Qur'ani. Unafahamu? Wallahu a'lam.